Usajili wa kucheza klabu bingwa. Kwa hiyo tulishatoa onyo, yeyote anayekuja timu za mikoani ziache kutuzoea. Walituzoea sana wakitoa draw na Simba, basi makocha wao wanaona kama wamepata Kafu A Pro. Tunasema hivi, ubane ufanyeje, utafungwa. Tumeleta wachezaji walikuwa wanatakiwa kwenda Ulaya, tumekatisha safari za kwenda Ulaya, wamekuja hapa, watafungwa na tunautaka ubingwa. Iwe isiwe, mvua inyeshe, jua liwake, afe Masai afe mtu, tunautaka ubingwa, tunataka kwenda fainali shirikisho.
Na mtaupata tu kwa namna hii.
Kabisa kwa namna hii ni halali kabisa. Kwa namna hii unaposema namna hii, wewe ukiwa kama mtangazaji au umetumwa na Yanga.
Namaanisha,
Unaposema kwa namna hii, maana unaona kama ile penalty sio halali. Unaona kabisa mtu wa mwisho amemkata Kapombe. Mtu wa mwisho amemkata Kapombe.
Mimi nimemaanisha kwa soka mnalocheza kwa namna hii mtaupata.
Kama unamaanisha hivyo sawa, lakini sio umaanishe pengine rohoni kwako useme kwa sababu ya penalty tumependelewa. Hapana, penalty halali kabisa ile. Tena
Mbona umeishuku penalti moja kwa moja?
mwamuzi amekuwa fair, alikuwa mpira kadi nyekundu yule mchezaji. Aende nje tolewe penalty. Lakini amekuwa fair, ametoa penalty kama
Alipewa kadi nyekundu. Alipewa mtu kadi nyekundu.
kapewa nyekundu. Ni yuko halali, mwamuzi yuko halali. Tunasema safari hii iwe isiwe, tunautaka ubingwa kwa njia yoyote ile, wasituzoee.
Ulichosema kinaonekana kiuhalisia, timu zinakuja kuzuia tu mbele yenu.
Na kabisa kabisa waache mchezo, waje wacheze mpira. Waje wacheze mpira, wafunguke. Kama wanaogopa kufunguka kuchukua goli 10, mimi nawaomba wafunguke tu, angalau wapunguze magoli.
Kute walijiami kilichomkuta Kagera leo kule, ndo maana leo wamecheza hivi.
Kwa mtindo huo wakiendelea kujihami kama hivyo, basi sisi tutawafunga sana, hatuna mjadala. Hata ikiwa dakika sekunde ya mwisho, sisi tutakufunga tu.
Kwa namna hii ubingwa mnachukua.
Kabisa kabisa, haina shida, haina shida. Bolo linatembea. Hata unafikiria ubaya ubwela, udugu umala. Usajili huu wa akina Ahoua walikuwa wanatakiwa na Real Madrid, tutakosa kumfunga mtu bwana. Mambo ya pesa, mambo ya pesa. Wachezaji karibuni kibao tumechukua. Mchezaji wa Afrika Magharibi umri wa Ahoua kutokea Ivory Coast hawezi kuja huku. Mawazo yake ni kwenda Ulaya. Mchezaji kama Che Malone Fondoh, anatoka kwenye academy ya Samuel Eto'o. Samuel Eto'o ameamua kumwacha kwenda Ulaya, kamleta huku. Unafikiri ni kitu cha mchezo? Tumeamua kusajili vizuri, tunautaka ubingwa. Tuache mazoea, watu waache mazoea na sisi. Tunautaka ubingwa kwa njia yoyote ile.
Asante sana.
Asante.